بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Vinamsabihi Allah viumbe vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Ni wake yeye tu falme na ni zake yeye tu sifa njema. Na yeye ni mwenye uweza wa kila kitu.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير.
Yeye ndiye ambaye amekuumbeni. Basi miongoni mwenu yupo aliyekafiri na miongozo. Basi miongoni mwenu yupo aliyekafiri na miongoni mwenu yupo aliyemuumini. Na Allah ni mwenye kuyaona vyema miyatendayo.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Ameumba mbingu na ardhi kwa haki na amekuumbeni katika sura, kisha akazifanya nzuri sura zenu, na marejeo ni kwake.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور.
Anajua yale yaliyomo mbinguni na ardhini, na anayajua yale mnayoyafanya kwa siri na mnayoyafanya hadharani. Na Allah ni mjuzi sana wa yaliyomo vifuani.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Je, haijakufikieni habari ya wale waliokufuru kabla wakaonja matokeo mabaya ya jambo lao, uovu wa ukafiri? Na bila shaka yoyote watapata adhabu iumizayo sana.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حميد.
Hayo ni kwa sababu ilikuwa wakiwafikia mitume wao kwa hoja zilizo wazi, lakini walisema, hivi binadamu ndio tuongoze? Basi walikufuru na wakakengeuka, na Allah akawa hana haja nao. Na Allah ni mkwasi, si mhitaji, ni mwenye kusifiwa.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Waliokufuru wamedai kwamba hawatofufuliwa kamwe. Sema, bali hapana, na hapa kwa Mola wangu bila shaka mtafufuliwa, kisha mtajulishwa kwa yale mliyoyatenda, na hayo kwa Allah ni mepesi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير.
Basi muaminini Allah na mtume wake na nuru Qur'ani tuliyoiteremsha, na Allah anazo habari za mnayoyatenda.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم At Taghabun.
Siku atakayokukusanyeni kwa ajili ya siku ya mkusanyiko, hiyo ndiyo siku ya kupata na kukosa.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Basi yeyote anayemwamini Allah na akatenda mema, Allah atamfutia maovu yake na atamwingiza katika mabustani yapitayo chini yake mito.
Watadumu humo milele, huko ndiko kufuzu kukubwa.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Na wale waliokufuru na wakakadhibisha aya na ishara dalili zetu, hao ndio watu wa motoni, watadumu humo milele, na hayo ndiyo mafikio mabaya.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Haufiki msiba wowote ila kwa idhini ya Allah, na mwenye kumwamini Allah huongoa moyo wake, na Allah ni mjuzi wa kila kitu.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Na mtiini Allah na mtiini mtume. Mkigeuka basi hakika juu ya mtume wetu ni kufikisha ujumbe wake kwa uwazi tu.
الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah hapana Mungu wa kuabudiwa kwa haki ila yeye tu, na juu ya Allah pekee na wategemee waumini.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Enyi walioamini, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, basi tahadharini nao. Na mkisamehe na mkapuuza na mkayafutilia mbali, basi hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, mwenye kurehemu.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم.
Hakika mali zenu na watoto wenu ni jaribio, na kwa Allah upo ujira mkubwa.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Basi mcheni Allah muwezavyo, basi mcheni Allah muwezavyo, na sikilizeni na tiini na toeni kwa ajili ya Allah, itakuwa kheri kwa ajili ya nafsi zenu. Na yeyote anayeepushwa na ubakhili, tamaa ya uchu wa nafsi yake, basi hao ndio wenye kufaulu kufanikiwa.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم.
Mkimkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri, atakuzidishieni maradufu na atakusameheni. Na Allah ni mwenye kupokea shukrani, mpole, mvumilivu.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Mwenye kujua ghaibu, siri na dhahiri, mwenye nguvu, mwenye hikma.